Kwa ratiba niliyokuwa nayo naona kuna michezo mwezi wa 11. Ndo najibu swali lako. Kwa ratiba tuliyokuwa nayo ambayo tutashare pia na waandishi, mwezi wa 11 tutacheza mizunguko isiyopungua 4. Mzunguko wa kwanza utaanza tarehe 4 mpaka tarehe 13. Mzunguko wa pili utaanza tarehe 15 mpaka tarehe 17. Mzunguko wa tatu utaanza tarehe 19 mpaka tarehe 22. Mzunguko wa 4 utaanza tarehe 25 mpaka tarehe 28, na World Cup inaenda mpaka Desemba pia nafikiri, si ndio? Na Desemba pia tuna mizunguko. Kwa hiyo katika kipindi cha World Cup, kujibu sasa swali la msingi la mwandishi ni kwamba tutaendelea kucheza, ligi yetu itakuwa iko on. Kwa hiyo mizunguko mitano ambayo nimetoka kuielezea hapa, na tulifanyia kazi kidogo kwa mazingatio ya kanuni, lakini kwa mazingatio ya sheria hizo 17, lakini kwa mazingatio pia ya utaratibu wa mpira wa miguu. Sababu ya kwanza, kwa kazi ambayo tumeifanya tumejiridhisha pasina shaka kwamba katika timu zitakazokuwa zinashiriki World Cup, ukiondoa Mali ambayo ina mchezaji mmoja, ni Mali na Senegal, lakini timu zote nyingine hazina ushiriki katika mashindano yale ya World Cup ambayo yatafanyika Qatar katika miezi hiyo iliyoitaja Novemba, Desemba 2022. Na ukitazama kanuni zetu zinasema kwamba klabu inaweza ikaahirisha mchezo kama itakuwa na angalau wachezaji watatu wataitwa katika timu ya taifa. Kwa hiyo kwa upembuzi ambao tumeufanya tumejiridhisha pasina shaka kwamba kwa timu zile za Afrika zitakazoshiriki mashindano haya ya World Cup, hakuna timu itakayotoa washiriki watatu kutoka katika ligi yetu. Kwa hiyo hiyo imetusababishia tuone hatuna sababu ya kusimamisha ligi kipindi hiko cha mashindano hayo ya kombe la dunia. Nafikiri nitakuwa nimejibu swali lako la msingi.
Asante sana CEO kwa majibu mazuri.
Yeah. Kusema siku za nyuma kwamba kwenye yale mashindano ya timu za under 20 tumeanza kwa kushirikiana na wenzetu wa Azam Media Limited, lakini nilisema kwamba mpaka VAR iwe approved, kwa maana ithibitishwe kuweza kutumika, yani ni mchakato fulani ambao unahitaji subira fulani hivi. Kwa hiyo katika kikao changu na waamuzi na hisi nilisema hili na narudia tena leo katika hichi kikao kwamba ni jambo ambalo tumelianza kuona ni namna gani ambavyo michezo yetu inaweza ikachezwa kukiwa na usaidizi wa VAR na vitu vya aina hiyo, lakini kama mtendaji mkuu ni jambo ambalo linahitaji mchakato mrefu, lakini tayari tumeshawa engage wenzetu wa CAF, tumeshawa engage wenzetu wa FIFA kwamba tuna hichi kitu tumekifanyia majaribio katika michezo yetu ya vijana. Tunasubiri majibu yao, wana wataalamu wao pia, pale watakapotujibu watatuletea wataalamu wao, tutakaa nao, watatazama hivyo vifaa ambavyo tunavyo. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba mchakato tumeuanza, lakini mchakato mrefu. Pale utakapokuwa umekamilika, basi hatutosita mara moja kuweza kuingiza katika mipango yetu ya usaidizi wa waamuzi wetu katika kuhakikisha kwamba wanazitafsiri sheria 17 kama ambavyo sheria 17 za mpira wa miguu zinavyosema. Baada ya hicho kikao tutakuwa na mambo mengi mazuri ya kuweza kushare katika ligi yenu. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba jiandaeni tuweze kukutana hiyo siku, tuweze kubadilishana mawazo, lakini kwa msingi wa kuweza kujenga mpira wetu. Asanteni. Kwa maana ya VAR, nikilizungumza mara nyingi, hili lina sababu zisizopungua 3 ama 4. Sababu ya kwanza ni hiyo ambayo changamoto yake kidogo tumeipunguza kwa sababu ya viwanja vya mikoani navyo at least 4 vitakuwa na accessibility ya kuchezwa michezo hiyo ya usiku. Kwa hiyo unaweza ukaona katika hivyo viwanja inaondoa mechi zake kuchezwa saa 8. Hiyo sababu ya kwanza. Sababu ya pili, siku zote nimekuwa nikisema kwamba wenzetu wa Azam Media ambao wana haki za matangazo ya TV, Lengo lao mama ni kuonyesha michezo yote 240. Na kama lengo mama ni kuonyesha michezo yote 240, unaweza ukaona msingi mkubwa hapo ni transparency, kwamba ifike sehemu michezo itakayoonyeshwa ya Ihefu iwe sawa na michezo itakayoonyeshwa na Simba, michezo itakayoonyeshwa Dodoma Jiji iwe sawa na michezo itakayoonyeshwa ya Yanga. Kwa hiyo tumefikia hapo, tumeweza katika msimu uliopita. Sasa hatutaki kurudi nyuma, na ndio maana tumeendelea kufanyia kazi. Itafika kipindi hiyo michezo ya saa yote itabaki kuwa historia. Kwa msingi huo sasa, Simba na Yanga zinalazimika kuwa na ratiba zaidi za usiku kuliko mchana, kwa sababu ya kutoa nafasi kwa hizi timu ndogo pia nyingine michezo yao yote 30 pia iweze kuonyeshwa. Hiyo sababu ya tatu. Sababu ya nne sasa, ukienda kwenye malengo manne ya bodi ya ligi, lengo la tatu, bodi ya ligi ipo kwa sababu ya kusevu interest za vilabu. Kwa hiyo kwa sababu hiyo sasa ya kikanuni, unaweza ukaona pia hata hivyo vilabu vya mikoani vyenyewe yani haviko tayari kucheza na Simba na Yanga saa 8 kwa sababu moja tu, wanasema kwamba michezo ya Simba na Yanga ikichezwa saa 8 tafsiri yake ni kwamba inaweza ikawa njia ya kuwapunguzia zile match day revenue ambazo watakusanya baada ya huo mchezo. Kwa hiyo hata vilabu vyenyewe wenyeji pia yani hawapendi kucheza na Simba na Yanga saa 8 kwa sababu hiyo, sababu kwamba mechi yao lazima ionyeshwe, lakini sababu nyingine ni kwamba wanahisi mechi ikichezwa saa 8 inaweza ikawa sababu ya kupunguza hivyo vipato, ya kupunguza hizo match day revenue, wakiamini kwamba muda huo watendaji wengi wanakuwa wapo kwenye zile shughuli za kutafuta riziki, shughuli za kiuchumi, shughuli za ujenzi wa taifa. Kwa hizo sababu nne ambazo nimezungumza zinapelekea sasa kutoa nafasi ya michezo hiyo ya Simba na Yanga ya mikoani kuto kuchezwa kwa muda huo. Kuna sababu za wenyewe, kuna sababu hizo za TV kwamba lazima michezo 240 ionyeshwe, lakini kuna hizo sababu baadhi ya viwanja havina taa, kwa hiyo wanalazimika kucheza usiku, lakini pia wanalazimika kucheza saa 8 kwa sababu kunakuwa kuna option nyingine, watakapocheza saa 8 na huku kuna mechi, tafsiri yake hiyo michezo haiwezi kuonyeshwa. Kwa hiyo nafikiri nitakuwa nimejibu hoja yako ya msingi. Lakini kama bodi kwa kushirikiana na mdhamini mwenye haki za matangazo tumekuwa tukifanya juhudi za makusudi kabisa kuhakikisha kwamba ifike siku moja michezo yote ya saa 8 tuweze kuifuta, na ndio mwelekeo wetu kwa kweli. Tumetoka kwenye michezo mingi, leo tunazungumzia michezo 20. Unaweza ukaona tumepiga hatua kubwa, na imani yangu tunaweza tukaja msimu ujao ukakuta hiyo michezo ya saa 8 imefutika kabisa.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.